Ujumbe wetu wa leo kutoka katika kitabu cha Mwanzo mstari ni wa 10, I mean Mwanzo 12 mstari ni wa kwanza. Amen. Ujumbe wa Abrahamu ama wito wa Abrahamu, jinsi alivyoitwa na jinsi alivyotumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wa leo kichwa chake ni ahadi za Mungu kwetu lazima zitimie. Amen. Ahadi za Mungu kwetu ni lazima zitimie. Ahadi za Mungu ni lazima zitimie. Kama amepanga utaishi miaka 90, ni lazima ahadi yake atimize. Bila kupoteza wakati, ningependa nipate msomaji kwa haraka kwa ajili ya muda, masaa, muda umeenda sana. Tafadhali nipate tu msomaji, kisha twende pole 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 pole.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako
toka wewe katika nchi yako
na jamaa zako
na jamaa zako
na nyumba ya baba yako,
na nyumba ya baba yako,
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Achia hapo kwanza. Bwana alinena na Abrahamu akamwambia, toka hapo uende mpaka katika ile nchi nitakayokuonyesha, wewe na jamaa zako. Amen. Mtumishi wa Mungu Pastor Monica aliambiwa toka hapo na jamaa zako, ambao wengine ni kina Mama Choice, si ni kweli? Wakatoka kule na wakaambiwa nendeni, kuna mahali nitawaonesha, nendeni huko mkafanye nini? Mkafanye kazi ya Mungu. Abrahamu hakujua anaenda wapi. Pastor Monica hakujua anaenda wapi, lakini aliambiwa akiwa Peran, toka. Na mji wenyewe alikuwa anaenda wapi? Wale kidato cha kwanza walikuwa wanaenda wapi? Hii ni historia ambayo watu wanafundishwa. Walikuwa wanaenda wapi? Nchi ambayo ataoneshwa. Amen. Nchi ambayo ataoneshwa. Na alikuwa anakaa wapi? Alikuwa anakaa wapi huyu Abrahamu? Kwa hivyo alivyoambiwa atoke, alitii sauti ya Mungu. Amen. Na akatoka, alijua, hakujua anaenda wapi. Aliambiwa tu wewe nenda. There is a land and I will show you. Wewe nenda tu. Nenda tu. Nenda tu. Nitakuonesha, nenda. Akaenda mpaka mji unaitwa Haran. Si ni kweli? Alipofika kule kuna mji mwingine ulikuwa unaitwaje? Kanaan. Na kuna mahali alienda akaambiwa aende ajenge madhabahu huko. Ni wapi? There is a place ambayo ameambiwa aende ajenge madhabahu. Kama vile mtumishi wa Mungu alivyoambiwa nenda, akajua ni wapi? Ni Mwanamamba. Si ni kweli? Si ni kweli? Lungalunga sub county. Alafu akaambiwa sasa nenda mahali fulani kajenge madhabahu huko. Akaambiwa sasa nenda katika hicho kijiji cha Mwanamamba, nenda unijengee madhabahu. Hiyo ni ahadi ambayo alikuwa ameambiwa na Mungu. Akaambiwa kwamba mwanangu, ukitoka hapa nitahakikisha nimekutuma ili uende ukamtumikie Mungu. Na akatumwa, na wito aliokubali, si ni kweli? Na mbali na hayo, mbali ya kukubali wito na kukataa wito, amen. Alivyokubali wito, lazima kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanamsibu, mambo mengi yalikuwa yanamsonga, si ni kweli? Kiasi ya kwamba alikuwa akijaribu kusonga mbele, kuna wale ambao labda anaweza mwambia achana naye. Amen. Kwa hivyo kuna wale ambao walikuwa wanamkatisha tamaa, lakini yeye aliamua kusonga mbele, kusonga mbele, kusonga mbele, kusonga mbele, kwa sababu alijua at the appointed time, wakati wa Mungu ukifika, ni lazima itatendeka. Amen. Sasa hata ukimuuliza alivyozaliwa hakuwahi jua kama atakuwa mtumishi wa Mungu. Si ni kweli? Si ni kweli? Hakuwahi jua kama atakuwa mtumishi wa Mungu. Na leo ahadi ya Mungu imetimia kwake. Hata wewe pia ninakuombea, Ahadi ile ambayo Mungu ameweka kwako, yeyote yule asiifungue, asiisumbue sumbue, yeyote yule asiweke kizuizi, kwa sababu vizuizi ni vingi na lazima vitakuja, si ni kweli? Lakini ni lazima pia tutii sauti ya Mungu. Hiyo nayo ni lazima tutii sauti ya Mungu, na usipotii sauti ya Mungu kutakuwa kuna shida mahali. Kwa hivyo tazama Abrahamu. Abrahamu aliambiwa nenda, ukifika huko nijengee madhabahu. Na kuna maneno aliambiwa, ukifika huko nitafanya nini? Hebu tuendelee. Nikifika huko, sasa amefika Mwanamamba. Wacha tusikize Pastor Monica anaambiwa aje, ama mtumishi wewe ambaye uko hapo. Nini Mungu ambaye anakuambia siku ya leo? Ni nini ambacho anataka ujue kwa akili yako? Mstari wa pili unasema kwamba
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki.
na kukubariki,
Achia hapo. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Amen. Hiyo ni ahadi ambayo Abrahamu alipewa na Mungu katika wito wake. Akaambiwa nenda huko. Haukujui, nenda na kina Tera babako, nendeni huko. Amen. Na ukifika huko kuna mji nitakuonesha, utanijengea madhabahu. Na ukishafika huko kuna ahadi zingine nitakupatia na ni lazima nitazitimiza. Kwanza nitakufanya uwe baba wa kimataifa. Amen. Nitakufanya uwe baba wa kimataifa. Na endelea.
na kulikuza jina lako.
Na kulikuza jina lako. Jina lako nitalikuza. Saa hii liko chini, watu wanasema hapana, hapana, ako hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana, sijui nini, sijui. Porojo ni nyingi, lakini at the appointed time, wakati wa Mungu ukifika, jina lako litakuzwa, litainuliwa juu. Kila mmoja atakuwa anamtazama. Anasema enyewe kweli, ahimidiwe Mungu wa Abrahamu, ahimidiwe Mungu wa Monica, ahimidiwe. Amen. Ahimidiwe Mungu wa kanisa la Mwanamamba. Sasa tunaonekana kama si kitu, kwa sababu tumezungukwa na miba, michongoma imetuzunguka, lakini at the appointed time, wakati wa Mungu ukifika, utainuliwa. Hata wewe pia utainuliwa. Wakati wa Mungu tu ukifika, utainuliwa. No matter what, obstacles zote zile, mambo yote yale ambayo yatakushika shati ya kuvute nyuma, wewe bado ng'ang'ana, songa mbele, songa mbele. At the appointed time, lazima Mungu atatukuka katika maisha yako. Hiyo nayo ni lazima, let me tell you. Hiyo ni lazima Mungu atatimiza ahadi yake ambayo amekuwekea. Kama amekwambia utakufa ukiwa uko bishop na miaka 120, ni lazima itatimia. Hiyo ndoto hakuna kuiondoa. At the appointed time, wakati wa Mungu ukifika, lazima itatendeka. Hakuna mchawi anaweza kusema kwamba haitatendeka. Hakuna mganga ambaye atasema haitatendeka. Hakuna yeyote, hata maneno, vinywa vya watu ambavyo vinakanusha hizo ahadi. Hakuna hata kinywa ambacho kitasema kwamba haitatendeka. Ahadi ya Mungu ni lazima zitimie kwetu. Amen. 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 Angalia Yusufu. Angalia Yusufu na mke wa Potifa. Ilikuwa vipi? Yusufu na mke wa Potifa. Alikuwa amevaa koti, si ni kweli? Kuna vazi alikuwa amevaa. Kisha akakuja akasingiziwa, akaambiwa kwamba tunakujua wewe, Mungu alikuteua. Tunakujua wewe utakuja kusaidia watu wengi, watu wa kwenu. Si ni kweli? Lakini sasa ulitaka kulala na mke wa Potifa. Amen? Ulilala na mke wa Potifa wewe, lakini mbali na hayo maneno ambayo aliambiwa, alisonga mbele. Alifanya nini? Kuna hatua alichukua katika Biblia. Alifanya nini? Alisimama kisha akamwachia lile vazi, na alipomwachia lile vazi akasonga mbele. Kwa hivyo hata wewe katika wito wako utasema mambo mengi. Kuna mambo mengi ambayo yatasemwa ndani yako. Kuna vizuizi vingi vitakuwa ndani yako. Kuna maneno yatanenwa, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, imekuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini apart from all, lazima usonge mbele, ahadi ya Mungu itimie kwako. Amen. Tazama Yusufu baadaye ilikuwaje? Yusufu alienda wakamsingizia, alifungwa, si ni kweli? Ama kufungwa? Si alifungwa, mtumishi wa Mungu? Alifungwa, si ni kweli? Lakini kuna wale ambao walikuja wakaota ndoto na hawajui maana yake. Kumbe Yusufu kuna kipawa cha unabii cha utafsiri ndoto ndani yake. Wakamwambia tufungulie yule mfungwa, anajua maana yake, yule yule aliyefungwa. Na aliyefunguliwa wakaenda pale wakamwambia, tumeota hivi na hivi na hivi na hivi. Akaona okay, ndoto hii inamaanisha hivi na hivi na hivi na hivi.
Akawaeleza, akawaambia tena inamaanisha hivi na hivi na hivi. Akasema basi hapa kunaonekana kuna kitu. Amen. Hapa kunaonekana kuna kitu. Na kuna mji walienda kule. Baadaye akakuwa mfalme. At the appointed time, ile ahadi ya Mungu ambaye alikuwa ameweka ndani yake ilitimia. Kulikuja kipindi cha njaa. Kipindi cha njaa ambacho kulikuwa hakuna chakula. Ile familia ilitoka kule walikokuwa wakiishi wakaenda kule. Walipofika kule wakamkuta nani? Yusufu. Ako in charge, ako mahali pale sasa anagawanya chakula. Hawakumtambua kwa sababu ya mavazi alikuwa wamevaa. Hawakutambua. Hawakumtambua kabisa. Lakini Yusufu aliwajua kwamba hawa ni kina James, hawa ndugu zangu, ni kina James, ni familia yangu, na kile chakula kilikuwa kinauzwa, lakini aliwaambia shikeni hiki. Hii ni familia yangu, shikeni hiki. Kisha ninawatuma, nendeni mkaite baba zenu na familia yenu kuja nayo hapa. Na baada ya kuwaita alifanya nini? Alikuja akawaandalia maisha mazuri. Kwa hivyo no matter what, hata kama ni wewe katika familia yenu unapigwa vita na familia, eh? Vita haviwezi toka kwa familia tu, bali hata mazingira, hata katika kazi, hata katika biashara, vita ni vingi. Hata katika huduma vita ni vingi. Lakini at the appointed time unaweza kuwa time ukakuwa kiasi kwamba uko na wholesale, una serve the whole village. Amen. Sasa tunaonekana kanisa letu ni dogo sana. Ukiangalia almost 100 sijui by ngapi. Kanisa ni dogo sana, lakini linaweza fika wakati hii barabara ikawa ni ya lami, kanisa limepanuliwa, ahadi ya Mungu inatimia. Amen. Ahadi ya Mungu inatimia. Tumepanua kanisa, tumeweka ofisi ya mchungaji kule, jengo limejengwa na mawe blocks, tuna rentals tumejenga.